Dakika 90 zimemalizika, Yanga anafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0 ambao imepatikana kipindi cha pili dhidi ya Polisi Tanzania. Kwanza umeonaje performance ya Yanga ya leo? Imekuvutia wewe?
Mimi imenivutia tena sana kwa sababu tumecheza mpira mzuri na nawapongeza sana wachezaji wetu, ingawa namlalamikia meneja wa uwanja kwa sababu tukiufuatilia mpira vizuri leo tumeutazama mpira wa 3000. Umeona tumeutazama mpira wa 3000 kwa sababu kuna kipande tulikuwa hatuwezi kukiona kwa sababu ya yale machuma machuma ya Mwamposa. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa tumeangalia mpira kama wa shilingi 3000 hivi badala ya 10,000 pale VIP ambako tunakaa.
Mboto, Yanga kipindi cha kwanza imemaliza bila, kipindi cha pili ndio imepata goli, baadaye baada ya kupata kadi nyekundu imefanikiwa kupata nafasi nyingi za kufunga. Unadhani kuna shida popote?
Sijaona kama pana shida yoyote kwa sababu tumecheza mpira mzuri, tumecheza kwenye kiwango kizuri na hadi yule bwana amekuja kupata kadi nyekundu ni kwa sababu amefosiwa na Morocco ili aweze kupata kadi nyekundu kwa sababu alishakuwa na kadi ya njano, kafanya makosa mara ya pili. Kwa hiyo leo tumeonyesha jinsi gani wananchi tukiamua kuandamana, jeshi la polisi linaweza likapata shida kidogo.
Mboto, leo Yanga imecheza na Polisi Tanzania ikija na kocha wenu wa zamani Mwinyi Zahera, anaifahamu vizuri kikosi chenu, anafahamu vizuri wachezaji wenu ambao mko nao hususan kutokea Kongo, kwa sababu wengi amefanya nao kazi. Unadhani kipindi unakuja kutazama mechi ulikuwa na hofu yoyote kutokana na kufundishwa na Mwinyi Zahera ambaye anaifahamu Yanga vizuri?
Binafsi mimi sikuwa na hofu kwa sababu Mwinyi Zahera kwenye maelezo yake alisema kabisa kwenye asilimia ya mechi anasema, je, unaenda kucheza na Yanga unategemea ushindi? Usitegemee ushindi unapoenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo Yanga naipa asilimia 80. Sisi kama Polisi Tanzania tutabaki na asilimia 20. Kwa hiyo
Ukuhisi labda ni mind game?
ni ameongea ule uhalisia kwa sababu anaijua Yanga. Yeye mwenyewe alishaifundisha Yanga ikiwa kipindi kile cha bakuli, pana Ipe, pana nani, pana watu ambao hawana uwezo kabisa, lakini alikuwa anatusua na mechi zikawa zinaenda, na kama unakumbuka mishahara mingine alikuwa analipa yeye kwa mfukoni mwake. Lakini Yanga ikafanya vizuri. Sasa leo anakuja kukutana na Yanga ambayo mshahara unalipwa na GSM, wanalipa mishahara mizuri na ana wachezaji wazuri akiwatazama, na kuna Aziz Ki, kuna Morrison, kuna nani. Alafu tumegundua Morrison pia sio Mgana, ni Mchaga, anaitwa Bernard Alkaeli. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana na tukasema kwamba kwa staili hii tunaweza kukawa kuna kitu chochote. Kwa hiyo Mwinyi Zahera ameingia akiwa anahofia pia, anajua kabisa uwezo wa kina Aziz Ki ulivyo, anajua uwezo wa kina Faisal Salum ulivyo, anajua uwezo wa hao watu. Na unajua Yanga ni nzuri zaidi ikiwa kipindi cha pili. Tafsiri yake kwamba Yanga ni nzuri zaidi ikiwa ugenini. Unanielewa vizuri? Yaani Yanga ikiwa ugenini inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana Yanga kipindi cha kwanza haifanyi vizuri, kipindi cha pili ni kama iko ugenini. Kwa hiyo kipindi cha kwanza inakuwa iko nyumbani, kipindi cha pili imerudi ugenini. Kwa hiyo ndio maana inafanya vizuri zaidi. Yeah.
Lakini hiyo mkiwa mnaelekea michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho haikutii hofu? Sababu kwenye michuano kama hiyo ukiwa unapata nafasi usitumie, unasubiri baki kipindi cha pili, ni hatari zaidi.
Ndio yale yale tulimfunga Mwarabu alitusumbua hapa tukaenda kumfungia kwake.
Mkiwa mmekata tamaa karibia mafanikio.
Na hatujawahi, mimi binafsi sijawahi kukata tamaa. Ni watu wachache sana ambao waliweza kukata tamaa, na hii mimi niliwahi kuzungumza kwa sababu nilipata kuhojiwa na wenzio na nikawaeleza kabisa kama mimi sikati tamaa, huko mbele tunaenda kujua, kwa sababu tunaamini kabisa Yanga ikiwa ugenini inafanya vizuri zaidi.
Mboto, kutoka moyoni ulikuwa unaamini Yanga inaenda kupindua meza kule?
Na leo kwenye jeshi la polisi kitaalam tunasema kwamba hili ni shambulio la aibu kwa jeshi la polisi. Hili ni shambulio la aibu na kuna taratibu za kisheria zinatakiwa kufuatwa kwa Young Africans. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunahofia kwamba jeshi la polisi litakapokaa na serikali wanaweza wakafanya maamuzi magumu kutokana na shambulio la aibu lililofanyika katika uwanja wa Taifa jioni ya leo.
Mboto, twende kwenye kombe la shirikisho. Yanga yupo group moja na TP Mazembe, US Monastir pamoja na Real Bamako ya Mali. Kwa ambavyo kikosi chako unakiona na michuano ya kimataifa ilivyo ambayo umeona hapa mwanzoni katika michezo ya awali ambayo mmecheza, mnaona mna nafasi ya kutoboa?
Kwanza tunapambana kuhakikisha tunatafuta pointi 7 tukiwa nyumbani, tutaenda kutafuta pointi 3 tukiwa ugenini, tutakuwa tumemaliza.
Kwa nini saba nyumbani? Wakati tuna michezo mitatu.
Tunatafuta pointi 7 kwa sababu kuna michezo 6. Kuna mitatu itachezwa nyumbani na mitatu itaenda kuchezwa pembeni. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwenye ile mitatu ya nyumbani tutatafuta pointi 7 na katika michezo ya ugenini tutatafuta pointi 3. Unapokuwa na pointi 10 basi unakuwa tayari wewe moja kwa moja umeshafuzu hatua fulani na nzuri zaidi zaidi na zaidi.
Kwa lugha nyepesi, maana yake mnataka nyumbani mpate ushindi mechi mbili, sare mechi moja. Labda nani ambao mnamhofia kwamba nyumbani inawezekana msimfunge hapa?
Sisi hatuna tunayemhofia kwa sababu wale wana Bamako na sisi tuna babako.
Unamaanisha nini?
Wale wana Bamako, lakini ukumbuke kabisa kwamba sisi tuna babako. Tunaongea kama wa Mombasa sasa hivi tuna babako.
Unaona haiwezi kushindikana hii.
Sisi hatushindwi na jambo lolote kwa sababu tuna uhakika kabisa kipindi cha nani tutakapokuwa tuko ugenini tutafanya yaliyo makubwa zaidi. Kwa hiyo pale pale hapa uwanjani, uwanja wa Taifa, tutapambana kutafuta pointi 7. Tutahangaika kutafuta pointi 7. Tukizikosa hapa tutaenda kuzitafutia kwao kwa babao.
Kumbuka kuna nyota ambao wamewahi kuchezea Young African wapo kule TP Mazembe kama vile Mukoko Tonombe.
Sio mbaya. Hawezi kusema kwamba anaijua sana kwa sababu alicheza kipindi ambacho Aziz Ki hayupo. Alicheza kipindi ambacho Bernard Alkaeli Morrison hayupo, kwa sababu Alkaeli ni jina la Kichaga na yule tumegundua ni Mchaga, na hizi siku mbili tatu anaenda kuhesabiwa kwa Moshi. Ya, kwa sababu hata ukimtazama kabisa unagundua kabisa Bernard ni Mchaga. Kwa hiyo hatuna shaka yule Moloko hana la kuwaeleza TP Mazembe ili ajue atafanya nini. Hana cha kuzungumza. Yaani hana jipya. Sisi tunaweza tukasema tunatumia ile kauli ya Kishambenga, hatuna mbambamba.